Wanakwaya mnaoimba kwaya kanisani, punga mikono. Wewe ni ndege wa aina gani? Ndio maana nashangaa watu wanaimba wote. Nilisema kipindi kile wanaimba wote, alafu nashangaa wanakulana humo humo. Unajiuliza imekuwaje? Kumbe kunguru hawezi kuimba na kuku, hawezi kuimba na vifaranga vya kuku, lazima vitafune. Kumbe papo pana igo, na yeye ana macho makali, na yeye anaondoka na vya kwake. Kwa hiyo watu wako humo humo, wanapiga step, wanakulana humo humo. Mwenyekiti anakula sauti ya kwanza, katibu anakula sauti ya pili, sijui nani anakula sauti ya ngapi, haka kabinti kanakula huyu, huyu anakula huyu. Hivi tunafanyeje hiyo kazi ya Mungu kwa kama tunaendelea kulana namna hiyo? Na nilisema juzi, unakuta kabinti kanajisifia kabisa, yaani mimi natoka na mwenyekiti. Anajisifia kwa wenzake, yaani yule mpiga vyombo yule wa nani yule anayepiga gitara nani yule wa kwangu. Unamuuliza wewe nani? Yule si mume wa mtu. Kizuri kula na wenzako, pepo mkubwa. Yaani wewe unavamia wake za watu, unavamia waume za watu, alafu umo kanisani. Tumeliharibu kanisa.